Hello, habari. Siku ya leo nataka nikuelekeze namna ya kutumia black and white logo katika aina mbalimbali za t-shirt. Ni kama ifuatavyo. Okay. Hii hapa ni ndo logo nataka nikufundishe. Hii logo nitajaribu kuiangalia kwa upana. Hii logo nitaiangalia kwa upana. Nitafungua peji zangu mbili, kuna kitu nikuonyeshe. Kitu nataka nikuonyeshe. Aya. Sorry. Hii hapa nitafanya background nyeupe na hii background nyeusi. Haya, nitachukua hii logo hii nitaileta kwenye background nyeupe. Utaona inavyoonekana. Utaona inavyoonekana. Lakini hii logo hii nikileta kwenye background nyeusi, sawa, alafu nikaiconvert kwenye nyeupe, kuna kitu utakiona. Sasa nataka hizi, sisi tunaelewa, nataka logo hii na hii nikiprinti kwenye rangi, kwa rangi yoyote ikubali. Sawa. Logo lakini ni kama ushakutana na logo za namna hii, kuna kitu hapa watu hawakielewi. Leo nataka nikifundishe. Kwa hiyo nitakuja hapa sababu shida iko hapa haswa. Sawa. Kwa kama mtu anafanya screen printing, hii hapa tu ata nini kawaida, haina shida. Kwa hiyo kwanza hii nitafanya color overlay, kisha kaa kwenye white, sawa, haina shida. Kwa nitakachokifanya first ili niweze kutoboa, kuna vitu natakiwa nivifanye. Cha kwanza nita open hii picha, nitaifungulia extra page ambayo nataka iwe editable. Kwa nita convert, kisha convert, nita select hii, ngoja selection tool, nita select logo yangu yote, sawa. Sasa inabidi tusubiri kidogo, sababu inasumbua, inasumbua. Kufanya selection. Ngoja nistopishe kwanza mpaka ikubali, maana inanisumbua sana, nisipoteze muda wako. Ngoja ni sijakimbia bado haijakubali, so sorry, tuendelee kusubiria kidogo. At last imekubali, sawa. Kwa nitakachokifanya hapa, baada ya kuselect, nimekuja hapa nimeselect, nita select ile rectangle, sawa. Kwanza nitafuta, nikifuta hii, ona hii kinachobakia, si tunaelewana? Nitafuta, nikifuta hii, kitu ninachotakiwa kukifanya hapa, nitakuwa kwenye hii logo ya nje, kwenye hii bango la nje, ni expand, select, ni expand kwa 5, sawa. Select, ni expand tena kwa 5.
Okay, sioni. Select, modify, expand kwa 5. Select, modify, expand 10. Expand kwa 10 nione. Haya, tutakachokifanya hapa sasa, tutakachokifanya hapa tawavuruga. Sawa, tutakachokifanya hapa nitawavuruga. Fanya hapa nitawavuruga, ila ni hivi, jambo ni jepesi. Tafungua tena hii nyingine, tafungua tena shape nyingine kiurahisi ili nisikuchanganye. Tafungua shape nyingine, sawa, rasterize, alafu nitakata. Sawa, sorry, nitakata. Sawa, kisha cut, chop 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 chop. See? You see? Cut. Sorry. Ngoja nikurudishe nyuma hapa, nishakuvuruga. Umeona hapa? Kwa hiyo hii hapa ndio ile layer ambayo nimeitolea hapa. Sawa. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza control D, sorry, nitabonyeza control D, halafu nita select. Kwa nini? Kwa magic wand hii hapa, magic wand tool. Hii magic wand tool nitasema modify contract. Saizi nita contract kwa 25. Chop. Nikicontract kwa 25 itaingia ndani kidogo. Sasa hapa nitasema na cut. Kisha cut hii layer hii naitaka, ila hii siitaki. You see? You see? Hii siitaki. Kwa mimi hii layer nitaifuta. Shaifuta nitabakiwa na kitu cha namna hii. Lakini mimi kwenye hii layer pia ili box la nje silitaki, kwa nitaanza kulifuta box la nje silitaki. Box la nje silitaki. Control D. Umeona sasa? Kwa hapa sasa niko kwenye control E. Kuna kitu sasa hapa utakiona. Umeona? Kwa maana sasa nikichukua hii logo mwanzo ilikuwa ni hivi, kama tunakumbuka. Mwanzo ilikuwa ni open it, open it, open it. Bado tunayo hapa. Done. Umeona? Kipindi tunaanza ile logo ilikuwa ni hivi. Hii hapa ni hii tuseme ni before, hii ni after. Sawa? Kwamba before ilikuwa haiwezi, yani rangi nyeupe ilikuwa huwezi kutumia kwenye rangi nyeusi. Ilikuwa inawezekana kwenye rangi nyeupe. Sawa? Yani rangi nyeupe ilikuwa haiwezi kukaa kwenye rangi nyeusi, lakini hapa Rangi nyeupe ina uwezo kukaa kwenye rangi nyeusi. Hapa rangi nyeupe ina uwezo kukaa kwenye rangi nyeusi, lakini hapa rangi nyeupe haiwezi kukaa kwenye rangi nyeusi. Lakini ukija kwenye mfano wetu namba 1, huu hapa, si unaona huu, hii picha rangi nyeusi inaweza kukaa kwenye rangi nyeupe. Sawa, kama unakumbuka hii ndio logo yetu. Tunaichukua hii logo tunaileta hapa, tuilete hapa, tuilete hapa, ngoja tu minimize ziene. Ona hapa ionekane, ngoja niwaonyeshe sasa. Ni logo yangu hii hapa. Kwa hii logo na transform ije kwenye color overlay nyeusi. You see kinachotokea? Umeona? Hiki ndio nilichokuwa nakizungumza kwamba rangi nyeupe hapa, rangi nyeusi inaweza kukaa kwenye nyeupe, lakini nimechukua hii ambayo inaweza kuprintiwa kwenye nyeusi kwa rangi nyeupe, nimeleta kwenye rangi nyeupe kwa nyeusi, imeshindikana. Na kitu hiki ukichukua hizi logo kajaribu, kuja kuna kitu nijaribu, chukua hizi logo okay, tuseme unazibadilisha unazipeleka kwenye si tuone kitu, umeona? Kwa hiyo ukichukua hii logo ya nyeusi ya rangi nyeupe kwenye nyeusi, ukileta kwenye colored, kwa sababu hii pia ni colored, inagoma. Kwa hiyo inataka kwenye dark, kwenye kitu cheusi tu, kwa lazima ufanye hizo transformation. Sasa mfano tuchukue hapa au ujinga huu, lakini hapa nikisema iwe nyeupe, sema yeye, ngoja nijaribu, ikisema iwe nyeupe nini kitatokea? Bado bado bado, kama unaona utaona kuna kitu bado. Hii nikisema iwe nyeupe, nikisema iwe nyeupe itakubali. Kwa hii sehemu yote inayotaka rangi nyeusi utaprint, sehemu yote inayotaka rangi nyeupe utaprint. Tunaelewana? Ambapo ngoja nijaribu tena kitu kingine, tuassume warudi nyuma, control Z Z Z Z. Haya, tuassume hii hapa nataka ni print rangi ya njano, ndio nione itakuwaje. Njano imekubali. Je, huyu atakubali hii rangi? Je, atakubali kijani? Kakataa. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa unatakiwa ujifunze rangi zipi za kutumia wapi. Umeona? Lakini huyu ukimleta kwenye, umeona kai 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 kabisa, sawa, kai kabisa, kwa sababu huyu anataka nyeupe. Lakini tukisema sasa tubadilishe hii background, kitu cha kujifunza kikubwa, sema tubadilishe background, sorry, tubadilishe background, vice versa is true, kwamba black haikubali. Si kinachotokea ndio kinachotokea huku pia.
Ndo kinatokea huku, kinatokea huku. Ukisema hii ilete kwenye red, see, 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 have you seen? Lakini huyu ukimbadilisha ukampeleka kwenye nyeusi, anakubali vizuri tu bila shida yoyote. Umeona? Kwa hiyo cha kujifunza, tubadilishe huyu tumfanye mweusi ili nikupe, sorry, huyu tumfanye mweusi. Kwa hiyo huyu tukishamfanya mweusi, tuchukue background iwe nyeupe, utaona kitu, umeona? Kwa hiyo hii ukiwa na unaenda kuchoma stencil utakuwa uzichome hivi kwamba huyu ambaye anakubali rangi nyeupe utamweka pembeni. Kwa huyu hapa ni for white color, huyu for black color. Sawa. Lakini huyu ukimpiga kijani anakubali vizuri tu, hana longolongo, hana longolongo. Na ukifuatilia hizi ni inversion, yani hii hapa ni hii picha ya ndani, lakini hii hapa ni picha ya humu ndani, lakini hii ni picha ya huku nje na ndani kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hichi kipande hiki, kwa hapo kama hapa sasa, ukitaka ufanye miracle, usema bwana sitaki mikono, una zoom, una zoom chwa, una mzoom, kisha mzoom, una select, una delete, control ukiweka control D, ukizoom out unaweza kupata kitu kama hichi ambacho bado pia ni kizuri, bado logo haijapoteza maana. Lakini ukimwacha hapa hapa sio mbaya, hapa hapa sio mbaya. Kwa hiyo natumai umejifunza kitu na nakushukuru sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati. Nataka kuwasiliana nasi kwa majina, ofisi yetu inatumia jina la sorry, kwa okay. Sorry, black. Nataka tupate vizuri. Vile vizuri kwa jina la Printing, sorry. Hii hapa. Oh, printing, sorry. Printing. Printing Company. Sorry, na najaribu kutengeneza hii video saizi ni usiku na ubaya keyboard haiwaki, so changamoto. Lakini nataka kuuliza kwa namba za simu, tunapatikana kwa namba za simu 0747894962. Msemo wetu tunasema you think we ink. Kwa hiyo tuna washukuru na tunawatakia utazamaji mwema wa kontenti zetu nyingine. Kwa hiyo shukrani sana. Ni hivyo, cha kukumbusha, kwenda kutoa stencil, hakikisha ziko hivi. Hapo utatumia nyeupe, hapo utatumia nyeusi. Bye, kwa elimu.